Tena katika matangazo ya moja kwa moja, tuko maeneo ya Masaki. Hii ni Superdome Masaki. Tumekuja kwenye tukio la Simba Sport Club, japokuwa kabla hata sijaeleza nini kilichonisimamisha hapa mbele, huku nyuma ya bango langu najieleza moja kwa moja kwamba tumekuja kwa ajili ya nini. Leo ni ile siku ambayo Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa ameshakuwa, kwa sababu leo Simba Sport Club anaenda sasa kuonyesha jezi zake mpya ambazo zinaenda kutumika msimu huu. Zinaenda kutumika msimu huu katika mashindano gani? Katika mashindano ya Champions League, ligi kuu. Tumeshuhudia katika mitandao ya kijamii, wengi mmeona, na kwa sababu naamini asilimia kubwa Watanzania walikuwa wengi wanatumia simu janja au simu kubwa za mkononi, lakini mara nyingi tumeona video zikivuja ambazo zikionyesha jezi za Simba Sport Club zikiwa zimevuja. Je, leo tunataka kuenda kushuhudia ni kweli zile jezi ambazo zimevuja katika mitandao ya kijamii zile ndio jezi za Simba au la? Ni kweli zimevujishwa au bado hazijavujishwa? Lakini leo hii ndio tutapata kujua sasa kama ni kweli zile jezi zilivujishwa au la. Hivyo basi twende pamoja kwenda kushuhudia tukio kubwa sana la Simba Sport Club ambalo yeye anaenda kulifanya maeneo hapa. Lakini kama unavyojua timu kubwa hizi mbili katika nchi yetu ya Tanzania, tumeshuhudia timu ya Young Africa na yenyewe pia wameweza kuzindua jezi zao ambazo zinatumika msimu huu. Tumeshuhudia pale, tulienda Sanga Media imeweza kuletea matangazo moja kwa moja, lakini leo sasa ni siku ile moja kwa moja ambayo inaenda kutambulisha Simba Sport Club uzi wao mpya ambao unaenda kutumika katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pamoja na michuano mikubwa ya kimataifa. Twende pamoja katika tukio la leo ambao tupo maeneo ya Masaki. Hii ni Superdome ambao tunaenda kuonyesha matangazo ya moja kwa moja, lakini nyuma kamera ni Like Sabai Kibindo.
Mimi binafsi siwezi kusema kwamba kama Mandela anasema kwamba nikizungumza kwa engo mbaya nitaharibu biashara ya mtu, lakini mimi acha nizungumze. Sisi ndo watani bwana. Mara kwanza sisi zetu zilizotoka wakatupa na jina kabisa. Oh, jina fulani. Sio nakumbuka ile jina ile. Sasa kwa nini tusiwaite Madela? Kwa nini tusiwaite Madela? Si utani?
Punguza mwanga.
Yes, kwa hiyo hakuna
Na ile jo la
Pepe Kalle. Ile jezi ya wenzetu wale ile Pepe Kalle. Mimi sioni aibu kusema kwamba wote ni biashara ya mtu kwa sababu wenyewe walitupa jina. Baada ya kuona sisi jezi zetu ina manembo tofauti tofauti na nini, chata nini, kadi wadhamini na nini, wakatupa jina fulani. Si unaelewa? Kwa hiyo sisi acha tuwape Madela. Jezi zao ni mbaya. Jezi zao ni mbaya. Yaani full stop. Jezi za nyuma mwiko ni mbaya. Mimi sioni aibu kwamba nitaharibu biashara ya mtu. Jezi ni mbaya. Full stop. Ya kabisa.
Asikuone, weka vizuri. Kichwa hichi.
Mategemeo yako, matarajio yako. Ama
Basi
Pre-season mara za jezi za pre-season hivi. Yani zile jezi akivaa the Rock. Imempendeza. Ila akivaa si naona kama kibabu fulani kimekosa mwelekeo, yani zile jezi zao sizielewi. Ila Mungu awasaidie. Lakini sisi jezi zetu ni nzuri kwa kweli. Yeah.
Bila shaka uliona zile picha ambazo zilisambaa. Nitaka kufahamu kutoka kwako. Kuna namna yoyote zilikukata au zikakufanya uwe na shauku zaidi?
Kwenye biashara imemkata kwa sababu sijui zile jezi nani alizivujisha, lakini kibiashara si nzuri. Labda pengine washindani wa biashara, unajua mambo ya kibiashara tujui, lakini ile kuna namna si nzuri. Hata alifanya vile nafsi inamsuta, sababu jezi zilijitetea. Jezi ni nzuri zile. Zilijitetea. Kwa hiyo kujivujisha jezi si nzuri, lakini kibiashara amemkosea mtu fulani. So fresh. Sababu ni biashara unajua. Leo hasa jezi kuvujisha kwa sababu kitu gani? Lazima kidogo kuna namna.
Wewe unaamini ni zile zile au unaweza kuona
Sijui chochote mweza mimi. Sijui. Wewe unavaa kwenye nyeusi hapa, labda unavaa na cheni kabisa. Sijui chochote. Yaani lakini kama ni zile ni nzuri.